Tumekutana hapa leo, tuliahidi kwamba lazima turudi tuwasikilize. Tumekuja hapa kwenye swala zima la mgogoro. Mimi sioni kama mgogoro, lakini ni kutofautiana tu na uelewa mdogo wakati mwingine, na ndio maana siku ile nilisema nendeni mkapumzike, mkasonge ugali mle, sisi tutakuja tuwasikilize, na kila mmoja atapata dozi yake kadri ambavyo anastahili. Kwa hiyo utulivu peke yake ndio utatufikisha mwisho mwema, lakini ukija hapa na miemko hatuwezi kufika. Ndio maana sisi tumekuja kwa utulivu. Ingekuwa sio watulivu leo, tungeanza kuweka X kwenye nyumba, tungeanza kukwambia bomoa, tungeanza kukwambia toka. Lakini siku zote tunaheshimu kazi na utu. Ndio maana tumeamua kuwa watulivu, tuwape nafasi wananchi wetu, tuwasikilize nini kimewafikisha hapa, na ikiwezekana tuwasaidie wanatokaje kwenye kadhia hii. Kwa hiyo wote tuliojaa humu tumekuja kwa ajili yenu, na kila mmoja aliyekuja hapa ni kiongozi, na kila anayesimama mumpe heshima yake. Lengo ni kuwasikiliza. Sasa ninachowaambia nyinyi wenyewe ndio mkae walinzi wa eneo lako. Usiongeze tofali, usiongeze jirani, kwa sababu timu utaielekeza ianze kazi kesho kutwa. Tukikukuta tutakupa namba, utalipa tozo za halmashauri na maisha mengine yaendelee. Lakini na nyinyi miongoni mwenu wapo ambao tutawafinya, kwa sababu tukikukuta wewe utatuambia eneo hilo umelitoa wapi na hela ulimlipa nani. Nendeni mkatoe ushirikiano. Lazima waliotufikisha hapa tuchukue hatua, maanake tutaenda kuadhibu ambao watu hawana hatia, lakini wapo waliotufikisha hapa, hawa hatutawaacha. Kwa hiyo wale wanaoitwa wako maeneo ya taasisi wako 102, majina yatasemwa leo hapa ili ujijue humo. Kama jina lako hujalisikia kwenye viwanda na taasisi, itabidi ubaki tukusikilize wewe ni eneo gani. Kwa hiyo ukiitwa tu jina, wewe nenda nyumbani. Cha msingi kamwambie mama, kamwambie baba, nyumba ilivyo kwanza ikae hivyo hivyo mpaka tuipe namba na karatasi ya serikali. Sisi tumeelewana? Ukishapewa ile namba ya serikali na umelipia, unaweza kufanya maendelezo. Tumeelewana ndugu zangu? Watu 178 eneo la viwanda, tutaanza kazi kesho kutwa, tutapita, timu itaomba siku ngapi inafanya kazi, imalize, turasimishe. Rekebisha makosa ambayo yamefanyika ili kuweza kuendelea na mambo mengine ya maendeleo, kwa sababu VETA ni ya nani? Si ya kwenu? Hospitali tunakuja kuwajengea, si ya kwenu? Shule ya sekondari si ya kwenu? Kwa hiyo hakuna ugomvi hapa, ni maendeleo tu, ila tu namna gani tutafsiri haya maendeleo ambayo tumekubaliana.
Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya Manyoni kama nilivyosema iko salama, tunaendelea salama, tunapingana bila kupigana, tunaelimishana, tunaeleweshana na tunasimamiana ndani ya wilaya Manyoni. Kwa kila jambo ndani ya wilaya Manyoni tunalimaliza kwa mstakabali wa mazungumzo kama tulivyokutana hapa na kueleweshana, lakini lazima Jamhuri ya Muungano iendelee kuwa nchi salama kwa kila Mtanzania aliyepo ndani ya nchi yetu. Kila mtu apewe haki yake na kila mtu atendewe haki, na yule ambaye anahisi hajatendewa haki aweze kusikilizwa. Sasa uongozi wa wilaya ulipokea malalamiko kutoka kwenye uongozi wa usimamizi wa hiki kituo cha VETA kwamba eneo letu limevamiwa. Uongozi wa wilaya ulifika hapa ukakagua. Baada ya kusikiliza kwa wale wachache tuliowasikia, tukasema tufanye hii kazi kwa kina tuweze kujua tatizo ni nini. Tuliunda tume ikiongozwa na mwenyekiti wake wa hiyo tume ambaye ni Lieutenant Kanali Liwembe. Huyu ni mshauri wetu wa Jeshi la Akiba wilayani ambaye ni mjumbe wa kamati ya usalama ya wilaya. Hii tume ilikuwa na makundi yote wakilishi ndani ya wilaya.
Tulipita na tukakagua mipaka na bikoni zake, na mle kuna wananchi tuliwakuta, na baada ya kuwakuta tuliwawekea alama wale ambao tulikuta wamejenga nyumba na namba, na tuliwaambia waje ofisini kwa ajili ya majadiliano zaidi Na nyaraka zao ambazo zilisababisha wapate hayo maeneo. Katika eneo la Majengo Satellite Town tuliowapata wako karibu 400 na kitu kwa ujumla wao, wananchi wote wa eneo hili.
Kwa jina naitwa Salome Zakaria Suleiman. Namshukuru Mungu kwa sababu ameweka viongozi wanaojua kwamba wao wamewekwa na Mungu. Namshukuru mkuu wa mkoa kwa sababu tatizo hili limekuwa sugu, ni la muda mrefu, lakini yeye amekuja. Nadhani jambo linaenda vizuri, imebaki kuja tu kuhakiki ili tuweze kupewa mwafaka kwamba tunabaki pale au tunasogea. Wale ambao bado ninawashauri wafate taratibu, wasiwe wanakurupuka tu au wasidhulumiwe wakanyamaza, kwa sababu serikali haiwezi ikakuona kama umenyamaza.
Kwa jina anaitwa Musa Jumanne Tolomeni, ni mkazi wa Manyoni. Tunashukuru kwa mkoa kufika kututatulia ili tatizo la ardhi. Kikubwa kusikiliza, maana uwezo ukafanikisha jambo lolote bila kusikiliza, maana sisi tumesikiliza na tumeitikia wito kama wanavyotuita, umeona. Kwa hiyo kikubwa tuwe wasikivu na kujua kitu gani kinachoendelea.
Naitwa Peter Ntando Abdalla, ni mkazi wa Manyoni. Tukio la leo tumeitwa hapa na mkuu wa mkoa, ametushauri vizuri kwamba tueleze tumepataje maeneo yetu. Tumeeleza, nimejisikia vizuri kwamba hapakuwepo na mashinikizo ya kumlazimisha mtu aseme kinyume cha sheria, ila jinsi ulivyokuwa unajieleza basi umesikilizwa kwa upendo na kwa amani.